Hapa.
Ndio bosi.
Kabla ya kazi ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa tunaendelea na kazi zangu za kawaida za kila siku.
Okay, pole. Unafanya kazi toka asubuhi, hujaja kula, tumepika, hujaja kula, eh? Huoni kama unajiumiza?
Hapana, nilikuwa nasubiri tu nimalize kipande kilichobaki ili nije kula. Hamna shida.
Okay. Mimi niko ndani.
Sawa.
Sio poa babu du.
Kwamba vipi?
Poa baridi bro, unakuaje?
Vipi mwanangu, mbona hata hamna taarifa yoyote ambayo umenipa, unaingia tu geto mwanangu?
Poa, kwani mimi naenda kupiana?
Sio kihivyo, ningekuja na shemeji yako sasa ingekuwaje?
Sio tatizo au hebu nisikilize. Au kuna jambo ndugu yangu sasa umelihifadhi huko ndani? Kama kuna jambo unanipanga bwana ndugu yangu sasa hivi kuna jambo.
Sio jambo. Hili sio jambo. Yaani hapo umefeli ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli. Haiwezekani uje geto la mshikaji wako afu ile
Baridi bwana ndugu yangu. Niambie inakuaje?
fresh.
Sure.
Kama taa.
Vipi bro, mbona kama hivi?
Mtoka zangu jobu huku mwanangu, nimechoka kinyama hapa. Alafu ile kuja kupumzika ndio unaletea michongo kama hii.
Baridi sio kesi. Mimi hapa kuna nimekuja one time kutoka na vipande vyangu afu kutoka na mazingira yangu na leo nikaswitchia wauni. Haipingi bwana, nimekuja hapa kuna kodi kadhaa nataka nizing'ate, alafu nataka waswitchie wauni.
Ushajimilikisha yani, au sio?
Waachana nayo kwa sababu kuhusu ishafika eneo lake wewe tulia.
Ushakunja nini kama za kwako yani.
Fresh tu vipi lakini?
Fresh.
Baridi ndugu yangu.
Ila mimi mwanangu hivyo siwezi yani.
Kabla ya yote unajua ndugu yangu je, mimi leo nakuja wiki ya pili. Wiki ya pili tu nitokea hapa na kanyagia leo afu unapokanyaga mundano kutali room jinsi lilivyo. Ndugu yangu mbona unafunga kama hivi afu sielewi vipi babu? Mbona kama hivi?
Kufunga kwa room babu, si kazi, mimi napiga kazi. Wewe mara ngapi nakupanga wewe, njoo tupige kazi, una hela, unachukulia poa.
Poa fresh, sikiliza. Japokuwa unapiga kazi lakini mimi na vipato vyetu havipishani bro. Unajua? Lakini nashangaa ndugu yangu yani ile hebu nipange mimi ndugu yako, bwana ndugu yangu watu wanapita lodi ile wanachororoa hapa.
Sasa mara ngapi nasema afu nielewe, afu sasa hivi unajifanya unalalamika. Wewe nini usichokielewa mwanangu yani?
Sikiliza. Kwani mimi na tunauana. Hatuuani wala nini. Sikiliza mimi leo nataka kuswitch.
Ila ngoja nikupange mwanangu.
Eh.
Unajua unapofanya kazi mwanangu. Mtoto wa bosi mwanangu kuna mkali babu.
Mtoto wa bosi.
Babu.
Wa kile kitoto kile laini laini ile kutaka pale ofisini baka nakageko ndani.
Babu. Bonge la demu. Afu ile demu sasa, kwa mfano nikiwa napiga kazi. Nakuja, oh, unajua nini, si umekula si jala. Yaani ile kunijali sana ile unajua ni pakati mgumu ujue babu alika.
Mimi nakwambiaga wewe sikiliza. Ndio maana mimi nakwambiaga kwamba wewe mtoto laini afu sometime kwenye kodi zetu zile.
So mtoto laini, mle mtoto wa bosi unaweza ukashangaa ngi. Maisha yenyewe unafupishiwa maisha yako sasa hivi.
Sikiliza, ndio maana sometime nakwambiaje. So watu wengine unajua tumezaliwa leo tumezaliwa ni kama tuliitiwa kwenye big G yani tukakunjwa kunjwa tukatengeneza fresh tukatoka tukabamia tukateleza, si unajua? Yaani mtoto mwanangu wewe. Sema basi mimi sometimes nikikuchanaga kwamba kodi zangu unazopita mimi wewe huwezi. Kwa mtoto
Tuachane na hayo mwanangu. Sasa
sikiliza sasa chingine nataka nikupange ndugu. Ndugu yangu jua maisha tunavyoishi. Hivyo tunavyoishi na vita katika maisha yetu tunavyoishi. Kwamba mimi na yeye mimi ndugu yangu. Mimi ninavyoishi maisha naishi maisha kwamba naishi mtaani tu hivi unaniona. Alafu kila nikija hapa na unaachana hiyo kamba babu, haikuhusu hiyo sio yako babu.
ndio. Oya babu. Changamka hicho hivi.
Kwani brother, mihangaiko yako wewe na mimi tunapishana ndugu yangu.
Sikiza, wewe ushachukua viwalo, kama unataka na labda chukua zile pale.
Na mimi labda mimi hizo sitaki hizo. Wewe mimi ausho.
Alafu ukichukua hata viwalo mwanangu, sio unachukua vyote. Wewe unataka mimi nitembee kifua game hivi leo. Wewe unachukua viwalo vyenyewe vyenyewe tu, naona vyote umevichukua mwanangu.
Da. Sema unajua nini bro? Baridi sio kesi. Mungu anaondoke.
Wewe
Bosi umekubali kwamba mimi niishi maisha yangu nataka wewe. Fresh mimi kwa nijichenge ila unajua nini? Unanikataa bro. Unajua? Na kutoka unanikataa fresh.
mimi nakukataa vipi wakati mtaani na kufanya unapendeza mwanangu, wewe unakukataaje?
Sasa unajisikia la mimi napendeza tu. Hapo mimi napendeza mimi na nini mfukoni?
Sasa mimi ndo nakushangaa. Umekataa mwenyewe kazi. Sasa mimi nifanyeje?
Poa, sikiliza basi sikiliza. Mimi leo naondoka na jambo hili hapa. Sema kutoka na penya.
Uko kwenda leo naenda kuwafungia, unajua wao kama bebe ikinasa tu. Nakuvutia Nokia, sio nikikuvutia Nokia ndugu yangu. Unakuja kudondosha mtaa.
Sema ndugu yangu unafeli. Inatakiwa upambane, inatakiwa upambane.
Sifeli.
Wewe mimi nakwambia. Leo unachukua viwalo, lile geto lingekuwa linamishika wala ushaondoka nalo. Maana mwanangu virungu. Umetisha.
Baridi babu. Sema najua.
Sio kama nakusema mwanangu, mimi nakuchana. Nishakupanga bana kibao. Bwana kazi hapa piga mzigo.
Baridi bro, mimi najichenga fresh haina noma baba.
Da. Fresh. Haina noma. Mwanangu wewe kukomoana. Unanikomoa au sio?
Kwani mimi naenda pingana?
Ah, wewe angalia mwanangu umebakisha nini? Mimi navaa nini yani?
Subiri, kwani mimi naenda pingana?
Au sio?
Hatupingane bro. I got you.
Poa bwana, haina noma. Wewe nikomoe fresh. Da.
Isabella! Isabella! Isabella!
Naam mzee wangu.
Mbona uko nje ya muda?
Samahani sana mzee wangu, samahani sana.
Mimi nilikuwa bado kidogo ndio nataka kuondoka.
Shikamoo.
Marhaba. Bado kidogo na mimi ndio nilikuwa najiandaa.
Poa. Poa.
Okay.
Saidia foleni.
Karibu, karibu, karibu. Isabella!
Yes, my love.
Watoto wako wapi Isabella?
Nimemuita muda mrefu wako.
Siwaoni, wako wapi?
Yes. Lukamba. Wewe Trace wewe. Sorry. Karibu. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Huyu kijana wangu, binti yangu Trace, na huyu kijana wangu Mkamba. Nafikiri huyu mke wangu mnafahamiana. Ehe, ndio familia yangu. Kwa hiyo huyu ndio binti ambaye nilimweka kwenye msimamizi wa mirathi, mali pamoja na mashamba na magari na biashara zote. Huyu ndio atakuwa ndio msimamizi.
Sawa mzee, mimi nashukuru kumfahamu kwa sababu sikuwahi kumuona. Kwa hiyo ni vyema kama ulivyosema niweze kuwatambua. Hivyo nahisi nilifanya kama ulivyonielekeza. Kampuni, ofisi zako zote pamoja na mali zako zote ulizonazo kwa sasa hivi kuanzia wakati huu na majira haya ziko chini ya Trace. Kwa hivyo mimi kama mwanasheria kwa kanuni na taratibu zote zinamtambua Trace kama mmiliki halali wa mali hizi.
Sawa, ni msimamizi wa mali, kwa maana kwamba ni mali ya wote, ila huyu ameteuliwa kuwa msimamizi, wala haijalishi kwamba mali ni za kwake, yeye atakuwa ndio msimamizi.
Ah, ni kweli. Ni mali zangu pamoja na kangu Mkamba na mama yangu.
Ah, no. No, hapana. Wewe ni mali zako, msimamizi ni mtoto. Yes.
Mimi nakutambua wewe ndio mmiliki. Kwa hiyo hayo masuala mengine ya kusema ni za kwenu, hiyo ni swala la kifamilia. Mimi kama mwanasheria, kutokana na kanuni na taratibu, na kutambua wewe kama nilivyokuwa namtambua mzee.
Ndio.
Mzee amehamisha kwako, sasa ninakutambua. Basi
Aha. Sawa.
Sawa.
kwa hiyo pia usimsahau wakati wa kwenda kusaini, kwa sababu naye anatakiwa saini.
Haina tatizo.
Sawa mzee.
Kila kitu tutakwenda kama tulivyopanga na utaratibu utazingatiwa. Sawa sawa.
Tunashukuru sana.
Karibu sana.
Karibu sana mama.
Karibu sana.
Karibu.
Basi mimi nafikiri jamani, tusipoteze saa nyingi kwa sababu ya time.
Okay, hamna shida.
Kwa hiyo nafikiri tutawasiliana baadaye, niandalie nitakutoka. Yeah.
Baba, vipi mwanamke?
Utaratibu utafanya vizuri. Wala haina shida.
Haya, tutaonana baadaye.
Haya. Sawa.
Isabella, mimi sijapenda michongo yako unaoniletea pale sebuleni. Sijapenda kabisa. Tabia gani ulikuwa unafanya mbele ya mzee pale?
Kelvin, hebu achana na hilo. Sijakuitia hilo. Sawa. Nimekuita hapa kuna vitu nataka tujadili.
Kitu gani?
Una haraka. Usiwe na haraka. Okay, twende kwenye point. Kelvin, unajua kabisa Mr. Jerome amemrithisha mwanae Tracy kila kitu.
So,
Ndio point ilikuwa hapa. Sikia nikwambie Kelvin. Nataka tufanye kitu kimoja kama utajali.
kitu gani?
Nilikuwa nataka tumuondoe Mr. Jerome.
What?
Yes.
Siwezi kushiriki kwenye hiyo dhambi.
Kelvin.
I can't.
Sikia Kelvin. Mr. Jerome amemrithisha Tracy kila kitu. Sijui unanielewa? Mimi niko na kijana wangu. Hivi mimi nina nini pale au nitapata kitu gani? Na ndio maana nataka tufanye hii issue. Tumuue Mr. Jerome Kelvin ili na mimi mwanangu apate ku.
Isabella, please nisikilize. Siko tayari kushiriki kwenye hiyo dhambi.
Why?
Hiyo dhambi sitaifanya. Na kama unataka kufanya, fanya mwenyewe.
Kelvin, umefanya dhambi ngapi wewe? Unalima kwenye shamba ambalo sio lako. Eh? Hiyo sio dhambi. Kwa nini ukatae kufanya hili swala? Dhambi ngapi umefanya mpaka sasa mimi?
Siwezi kufanya vitu hivyo.
Kelvin. Kelvin.
Nimesema siwezi kushiriki kwenye hiyo dhambi. Sawa? Nimalize.
Kelvin, please. Naomba nisikilize.
What?
Unajua kabisa jinsi gani nakupenda. Na ndo nakutegemea sasa hivi kwa kila kitu. Hebu jaribu kunisikiliza katika hili Kelvin. Eh?
Okay, sikia. Sawa. Naomba uniache niende.
And then
Nitakujuza. Sawa?
okay, ila naomba usiniangushe.
Usijali. Subiria mambo maelezo kutoka kwangu. Tumeelewana?
Vipi kaka? Kaka, kwani kuna shida gani wewe na mzee?
Hakuna shida yoyote.
Hapana, shida ipo. Mzee ni analalamika hutaki kujihusisha kwenye mali zake.
Kwa kifupi sihitaji chochote.
Wewe?
Sikia baba. Kwanza uso mzee wangu. Afu cha pili nashukuru tu kwa malezi yake.
Hiyo sio kauli kaka.
Mwanangu, wewe una mawazo gani katika maisha yako? Dada yako huyu anataka kuondoka shule, lakini wewe umekaa kizembezembe tu. Mawazo gani katika maisha yako za baadaye?
Au unafikiria nini? Utakuwaje? Mbona mwanangu sikuelewi?
Mzee, mimi kiukweli siko sawa kabisa. Na mnaelewa kabisa tangu msichana wangu amefariki. Lakini nyinyi watu ambao mmekaa kimya tu.
Hili swala si liko polisi na polisi inafanyia kazi. Tatizo liko wapi?
Alafu unapoambiwa kuhusu habari za maisha yako, hebu achana na hizi mambo za msichana wako. Msichana wako alishakufa tayari. Focus kwenye maisha yako. Una shida gani wewe?
Ah. Dadi, nadhani wiki hii najiandaa kwa ajili ya safari.
Vipi?
Sisielewi
Uko sawa wewe?
kama anaendelea kuongea.
Yes.
Hey, Isabel.
Yes, Kelvin.
Umepata ujumbe wangu?
Yes, Kelvin, nimeupata. Ila sasa hivi vitu ilipaswa tusiongee kwenye simu. Ilipaswa uje ili tujue tunaanzia wapi, tunaishia wapi.
Okay. Dereva atakayeendesha mzee kesho nani?
Siku zote mzee anaendeshwa na Stani.
Na Stan. Basi namba zake ninazo, nitampigia mimi mwenyewe. Hapo nitamaliza. Sawa?
Haya sawa, ila kuwa makini.
Haya, usijali. Okay, poa.
Okay.
Naona kila kitu kipo sawa.
Sawa.
Naamini utamsindikiza binti yetu alafu utarudi.
Sawa.
Ila kuhusu kijana wetu Lukamba, niachie mimi, kila kitu kitakuwa sawa.
Nakuaminia, najua utamaliza. Wow.
Sawa.
Eh?
Oh, wow.
Oh.
Uko tayari? Okay. Naondoka jamani.
Haya.
Bye. Haya binti yangu, nikutakie safari njema. Nafikiri Sami ameshapeleka mabegi.
Eh.
Kuna yenye nimetangulia.
Yapo kwenye gari.
Haya. Okay. Okay. Wow. Yes.
Kwa nini muda wote unakunywa kunywa tu hizi pombe? Kuna tatizo gani? Ongea na wewe. Shida ni nini?
Niamini? Nakuuliza uniamini? Yaani muda wote unakunywa tu mapombe. Umekunywa pombe mangapi? Kwa sababu mpaka sasa hivi nakuta ni pombe. Huko chini umekunywa pombe ngapi? Una tatizo gani wewe? Isabella. Hey, stop it.
Kevin.
Relax. Just relax. Sawa.
Kevin. Wewe ni mdogo sana. Na hujui kinachokwenda kutokea. Yes. Yes.
Sikiza nikwambie Isabella mpenzi wangu. Sawa? Sikiza kwa makini sana. Nahisi umesahau kitu kimoja. Kila kitu kinachoendelea. Na mimi ndiye ninayojua mchezo mzima. Labda nikukumbushe jambo. Mimi ndiye mmoja kati ya watu wanaocheza hii michezo. Au umesahau? Umesahau? Sasa trust me. Na nakuonya. Ukiendelea kufanya hii michezo yako ya kulewa leo, kitakachofuata kitakuwa juu yako.
Kevin.
What?
Please. Naomba usiondoke. Siko sawa. Yes. Okay.
Ndio maana nipo. Nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Sawa. Relax. Mtoto mzuri kama wewe basi kuwa na.
Tracy mwanangu, umeona changamoto iliyokuwepo nyumbani baina ya mimi na mama yako. Kwa hiyo mwanangu, nakutaka ukasome. Wewe mimi ndio ninayekutegemea, ndio jicho langu, usiniangushe.
Sitakuangusha baba. Si unajua mwanao mpambanaji. Nitahakikisha nafanya kilichonipeleka.
Sawa
Sitakuangusha baba yangu.
sawa
Mimi ndo Tracy.
sawa.
Ndio baba.
Stan, Stan vipi?
Kazi nimeshaimaliza. Nadhani tu andaa mzigo wangu.
Tulia. Kuhusu pesa zako usiwe na wasiwasi. Na tafadhali usiende kokote. Kaa hapo hapo ulipo. Mimi nitakufuata. Na usimwambie mtu yoyote kuhusu hii, sawa? Nakuja sasa hivi.
Andaa mzigo wangu bosi.
Okay, poa. Poa.
Penny, usiogope. Ni mimi Trace. Ni mimi Trace. Ni mimi Trace. Ni mimi Trace. Mimi na baba yangu, mimi na baba yangu, mimi na baba yangu, na aliyehusika kwenye kifo ni mama yangu pamoja na mwanasheria, pamoja na mwanasheria. Ninahitaji swala moja, ninahitaji swala moja tu.
Unataka nini kwangu?
Nahitaji kufanya malipizi, kufanya malipizi, nahitaji kufanya kisasi, kufanya.
Sasa mimi nakusaidiaje kwenye hayo malipizi yako? Mimi sina chochote, mimi sina uwezo wowote. Mimi nakusaidiaje labda? Eh?
Nahitaji mwili wako, nahitaji mwili wako.
Jamani, uingie kwenye mwili wangu mimi, unaingiaje kwenye mwili wangu eh? Unaingiaje kwenye mwili wangu sasa?
Naomba uniruhusu, naomba uniruhusu niingie kwenye mwili wako. Najua umefukuzwa kazi, najua umefukuzwa. Ila niruhusu, ila niruhusu, ila niruhusu. Penny, niruhusu, Penny, niruhusu, Penny, niruhusu. Oh.
Cindy. Cindy.